Amen, amen. Nimefurahi kuwaona. Nakumbuka wakati huyu binti alikuja kanisani mara ya kwanza, nilikuwa ninahubiri mikutano ya mchana, na safari ikaanza pale, akaendelea hivyo akawa mhubiri, akaendelea hivyo akawa mwalimu wa Biblia, akaendelea hivyo akaolewa na askofu. Hiyo ni utukufu hadi utukufu. Geukia jirani mwambie usiwe na wivu. Geukia jirani mwambie usiwe na wivu. Hata wewe utapanda tu hivyo hivyo tu. Upande kibiashara hivi tu, ghafla tujikute tuko Dubai, tunaenda kununua vitu, tumeenda Turkey. Maisha yanaendaga hivyo tu na yanabadilika kimchezo mchezo. Pigia Yesu makofi mazuri. Wow, tafadhali unaweza kuketi. Waimbaji, Bwana wabariki sana, mmefanya kazi nzuri. Ibrahimu, Bwana akubariki sana. Na hii ni kazi nzuri. Wachungaji wengi wakipewa vitu na kanisa, wakienda Nairobi wanaenda wananunua vitu vyao na wananunua vya njaa vya kanisa. Pigieni askofu makofi. Yaani pesa kidogo, mimi najua crossover, pesa ya crossover equalizer najua pesa yake, na kama ni 100,000 na kitu mlitoa hivi vitu jamani, tena keyboard, tena mixer. Geukia jirani mwambie ipo neema fulani hapa. Unajua leo nimekuja kuongelesha na nitaongelesha na raha nyingi sana. Mwambie jirani hata ukikunjia mchungaji sura, yeye yuko sawa tu kukutia moyo. Niko sawa tu kukutia moyo. Na unajua nina miaka mingi sana tangu nihubiri Kiswahili. Na ninataka kuhubiri Kiswahili maana sisi tulizaliwa na tukalelewa huko. Basi tutaongea lugha ya nyumbani. Pigia Yesu makofi mazuri. Kabisa nimekuwa nikiombea mkutano huu, niliamka saa 9 asubuhi nikaanza kuomba nikiombea ibada hii, na wakati mmoja tu hao wazee na mzee huyu na mke wake, baba huyu mtu wa Mungu alipokuja Kampala, nilifurahia sana na nikawa nimepata nafasi baada ya wao kuoana kuja kwangu kule Kampala, na tukawa na kipindi kizuri. Leo tu kwa neema za kiungu Mungu amefungua njia, nimekuja kwa nyumba hii ambayo mtumishi huyu ametumwa na mke wake kuwahudumia, na leo ninafurahi kabisa. Kwa hivyo ninapokuongelesha, kama nimesema, nitaongea na furaha nyingi sana. Na leo nataka kukufundisha kitu kimoja tu, hata kama una pepo hautakisahau. Hata kama una pepo hautakisahau. Na nitaongea taratibu tu, lakini nitahakikisha hii dose imeingia vizuri. Pigia Yesu makofi mazuri. Mami, asante sana kwa kuniita na mume wako. Bwana akubariki, abariki ndoa yako, akupe ushindi. Nilioa nikiwa mchungaji, na nilikuwa nimekuwa mchungaji kwa muda mrefu sana kama kijana. Na wakati nilioa, mke wangu alikuwa na wakati mgumu sana kuingiana na watu na hasa kupokelewa. Nyinyi mbarikiwe, mmempokea mama yetu mapema. Kule kwetu tulichukua miaka mama kukubaliwa hivi kupokelewa ilikuwa ni kazi. Na unajua tayari alipokuja tu watu wengine walifikiria amekuja kuchukua nafasi zao, na ikawa wameanza kukunja mangumi ya vita hata kama hapigani. Wakati mmoja tulienda kulipa mahari ya ndugu yetu Kikuyuni. So tulipofika siku ya kwanza, wale watu wakatutreat vibaya. Si ati ni watu wabaya, hapana, si kila mtu anapenda mtoto wake. Lazima utatetea mtoto wako akienda. So tulipoenda mara ya pili, tulienda tumekunja ngumi kwa vita. Tukakuta walibadilika. Kwanza ndio wazuri zaidi. Watu wengi hukunja ngumi hata wakati hakuna vita. Kwa sababu ya kutetea vitu vyao. Kwa hiyo mpendeni huyu binti yangu. Jamani, nimekuja tu kama mzee kumleta, maana aliolewa nikiwa siko, nilikuwa mbali. Mchungaji aliyemlea mimi ndio niliyemwombea wokovu na nikamlea Bishop Rahab. So wakati naye huyu binti ameolewa huku, nikasema Mungu anipe nafasi tu nije niwaone na tushukuru Mungu pamoja. Kwa hivyo ibada ya leo imejaa na shukrani. Sema amen. Hata kama nilichelewa kuja mapema, lakini si nimefika jamani. Afadhali kuchelewa kuliko kukosa kabisa. So Bwana awabariki mchungaji, asante sana. Binti yangu ameniongelesha mara kwa mara amani aliyo nayo mikononi mwako. Bwana akubariki mzee.
Nguvu. Mami, uendelee kunona na kutuzalia watoto wengi, nataka kuwa na wajukuu wengi. Kwa hivyo hii nyumba tuijaze, tuwe na ibada karibu 5. Inawezekana. Nimekuja na dereva akinileta na nikaona watu wengi sana. Kumaanisha sasa mbingu is our limit, the sky is our limit. Tunaweza kuongeza hii nyumba na tukapanda zaidi, tukaanza kununua majirani wetu kwa roho safi, si kwa kuwalazimisha, na kuwalipa wanachokitaka, hata wakitaja fedha ngapi, mnatoa, mnawapa, mnapanua kanisa. Yawezekana mpaka mfike barabarani. Na mimi nimekuja kama mzee, kama mtumishi wa Mungu kutangaza neema hiyo ambayo iko juu ya mzee huyu na mke wake iongezeke zaidi na mpate mazao mengi, na Bwana awajalie mema. Nimekuja na kijana wetu, tuna watoto wawili, tuna kijana na msichana. Msichana anaitwa Praise na kijana anaitwa Prince. Ndiye huyu Prince, mama tusalimie watu namna hii. So tulikuwa tuje jamii yote jamani, lakini tunakumbuka shule zinafunguliwa. Sasa wachungaji wetu wote watatu wakawa na watoto wako university mwaka wa mwisho na klasi 4 na klasi ya 8, that is form 4 and standard 8, na ikawa lazima wasafiri jana usiku, no jana asubuhi. So wote wakaenda, ikawa ni lazima nibaki na kanisa. Na sasa kwa sababu ilikuwa pia ni lazima nije hapa, nikawapa wale dakika kadhaa, alafu tukakimbia tukaja. Naomba mnisamehe, mchungaji hakuniambia nichelewe, hiyo ni tabia mbaya yangu na natubu na sitairudia tena. Mnisamehe kabisa kabisa kabisa. Baba, hebu tuombe. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa sababu ya neno lako. Neno lako lina uzima, neno lako lina uweza, na neno lako lina nguvu. Neno hili linapotoka kinywani mwako alikurudii bure. Biblia inasema ni lazima litimize kusudi ulilolituma kutimiza. Na leo ninajua neno hili litapata makao ndani yetu. Hatutakuwa tu wasikilizaji, bali watendaji wa neno lako. Bwana, ninashuka chini, uinuke, upokee sifa na utukufu kwa kila utamshi utakaotoka kwa kinywa changu. Bariki mtumishi wako na mke wake, umewapatia kazi hii. Bwana, ninaomba mafuta mapya uwatumie zaidi kutoka siku ya leo, kibali kipya kikafikiwe katika nyumba hii, na nitakaporudi kwa nyumba hii patakuwa na mshangao wa mambo makuu ambayo umeyatenda. Bwana, ninakushukuru kiutangulizi kwa kuwa umetenda na neno lako likapata makao ndani yetu. Tia furaha ya ajabu mioyoni mwetu tunapolipokea neno lako. Kwa Kristo Yesu tumeomba tukiamini. Amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Basi ninataka kufundisha kwa dakika chache kitu ambacho ninakiita shukurani. Kuelewa nguvu za shukurani.